Akaniambia ama niende hiyo club nikae kidogo, huyo dem haendi kukaa, nikae kidogo alafu atani warn nikuje. Like, ew. So of course I didn't do that.
Wow, hello YouTube. Another reaction video. Sijui nafanya nini, but hope you all enjoy. Hope you all enjoy.
He's now texting me, he's telling me that his friend is at home, ati nije nijifanye mi ni demo huyo beshte yake. Hey, man, you have guards. Like, what the fuck? Fine shit like me, you want to humble me like that?
Well, sadly, fine shit like you. Lazima mupitie pia hizi ma heartbreak. Lazima mupitie the mapenzi road to heartbreak. No one is exempted.
Ama niende kwa club ingine inaitwa Club Ego ama ni Evo, iko Rongai. Akaniambia ama niende hiyo club nikae kidogo, huyo dem haendi kukaa, nikae kidogo alafu atani warn nikuje. Like, ew. So of course I didn't do that.
Lakini dem, mbona usi accept role yako? Umeshaambiwa wewe ndio side chick. Umeshaambiwa main chick amekuja. Whether directly or indirectly, mbona usikae chini, collect yourself and say, hey, okay, this is the situation I'm in. I'm heartbroken, blah blah blah. What next? Niko in this area. Instead of nikasirike, ni let all my emotions judge my emotions cloud my judgment. Let me make the perfect judgment. Okay, see the perfect, but personally mi ninge crash out. Mi hata siwezi wadanganya. Mi ningeenda hapo kwa huyo, kama ningekuwa huyo dem, that is. Hata juu hiyo story, kabla hata tuendelee na with this one. I remember, imeshanifanyikia hivyo. There's a time I was dating this chick, ndio. So tumeongea and whatever, whatever. So unakwambia sometimes dunia ni ndogo. One day tumekaa na certain dude, nimekuwa introduced kwake, we just there with the Mary Jane, chapa mapass pass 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 and puff. And then this dude anaanza kuongea, tukapatana like maybe a second third time tukinini Mary Jane pamoja. And then he's like, hey, unajua mi na my ex bado tunakulana blah blah blah. So ananipigia hizi stories zenye wako back and forth, wakiget in na ex wake, wakikosana hivyo hivyo. So I personally did not know this guy. Mi ndo tumemeet recently, mara sijui who the ex was. So baadaye I'm going, naenda kwa beshte yangu kumvisit. So kumbe wanaishi kwa the same building. I did not know time ananipigia hizi story. Wanaishi kwa the same building. So one day nimeamkia huko asubuhi mapema. And then nimekimbia cause tulikuwa tunafaa kufanya something. And then tunatoka asubuhi, naenda napanda stairs ya ploti. Napatana na manzi yangu wenye tuna date. Actually hata si kwa ploti. Like nimesonanga venye kuna kwa ploti zingine kuna stairs, and then sasa unapitia kwa corridor unaenda sasa kwa someone, and then kwa corner kuna the other houses. So the dude house yake ilikuwa kwa corner kabisa. And my friend ilikuwa like 3 houses from that, and then kuna like 3 more houses sasa ndio ufike kwa stairs. So niko kwa the first house kando ya stairs natembea, and then wakatoka, my chick akatoka na this dude kwake, not my friend, like the other dude mwenye nilimjua recently. So mi niko like, oh, so nika add 2 and 2 together haraka haraka. Oh, so this is the ex yenye alikuwa anaongelea. So mi nikaenda, so huyo dem nilikuwa na date, she saw me, akaniona and akaniangalia, but she ignored me. Hata mi nilimuignore. At that point nimeshajijazia what was happening. So akaniignore, mi nikasema like it's cool. Mi nikagotea the dude, kamwambia like, so nikamuuliza like, hey, by the way, no ex ulikuwa unaongelea? He's like, hey manzi, usikia hata leo tumetoka manzi, amenipea fiti ni nini, tumetoka ku reconcile blah blah blah, nataka kumpeleka on a date nini nini. So I'm sitting there and niko like, Man, I'm like, sasa the clown face inatokea. Nimekaa hivi, ninasikiza story, nikamwambia, like, bro, brother, you good, you good, you good. And then they went genuinely, wakaenda. And then sasa baadaye ndio nikachana na the chick, tukacha, okay, tuliongea for a while, but me at that point tulikuwa tume break up. Nimemwambia like, ready, so this, akanipatia some nonsensical explanation yenye ati, oh, sijui this dude blah, blah, like alinipatia some nonsensical explanation. I did not believe it. You see, sometimes mademo nafikirianga like their stories are new, but hawajui nimekuwa, okay, I've been a side guy so much to the point all these excuses nimesikia zote zenye mademu patia the dudes, nimesikia every one of them. Ananipatia excuses, niko like, damn.
I immediately called my friend, my very, very good friend. I called her and I was crying. Like mimi mabeshte wangu, I love them so much. Juu most of the time nimewapigia simu karibu wote na nakwanga nawapigia kama nalia. Sasa ananiambia enda to home. He, thank God. Gari nilikuwa nimepanda was actually the last car. Gari za Gataka sijui zinaisha saa ngapi. So that was actually the last car yenye nilikuwa nimepanda. Ingekuwa hakukuwa na gari ingine. And mark you, mimi I only had 200 shillings back to back, back to back. Nilijua mpenzi wangu anaenda kunipa pesa ya kurudi nyumbani. Hey. Nilipanda gari tena, narudi tena, rudi tena kwangu.
Nakwambia these buddies are broke. Au mademu wanajiita fine shit. All these fine shits are broke out here, but wamekuwekea standards high. Wanakwambia like, oh, lazima unibaie 1 2 3 4 5 6 7. But anyway, maybe yako different, maybe yako different, I don't know.